Mtazamaji wa Kajenjere TV, hamasa za kuelekea mchezo wa kesho kati ya wenyeji wa mchezo huo Young Africans dhidi ya Simba Sports Club bado zinaendelea kutoka maeneo haya ya viwanja ni eneo la Manzese kwa Bakhresa. Niko na mwenezi Jimmy Kindoki. Hatutazungumza mengi kutokana na muda wake mchache. Kaka, maneno yako machache kuelekea mchezo wa kesho ambapo Young Africans nyinyi ndio wenyeji wa mchezo huo. Kumbukumbu inaonyesha mechi ya kwanza ambayo Simba Sports Club wao ndio walikuwa wenyeji wa huo mchezo, Young Africans walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 5-1. Neno lako kwa mashabiki kuelekea mechi hii ya kesho ambayo ni moja kati ya dabi kubwa sana Afrika, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mwenezi Jimmy Kindoki.
Kwanza lazima tuseme kwamba hii ni mechi yenye heshima na ni mechi ya kihistoria, kwa sababu mechi hii baada itakapoisha tu tayari tunakwenda kutengeneza historia mbalimbali kwamba Yanga ilicheza mara ngapi na Simba, ikashinda, ikapoteza, goli zilifungwa ngapi. Kwa hiyo kutokana na ukubwa wa huu mchezo, hata sisi tunauchukulia tofauti kuliko watu wanavyofikiria. Ni mechi ambayo sisi tunaitaka sana kuliko watu wanavyofikiria. Ni mechi ambayo tumewaambia mashabiki wetu wa Yanga na wanachama wahakikishe wanakuja uwanjani kwa wingi, kwa sababu timu yetu ni nzuri. Tuna kila sababu ya kuja kuwasapoti wachezaji wetu na kuwatia moyo na kuwapa nguvu ili waweze kutupa furaha ambayo walitupa mechi ya mwisho. Tunaingia kwenye mchezo huu tukiwa na wastani mzuri kwanza wa kuongoza ligi, lakini tuna idadi kubwa ya magoli ambayo ni ya kufunga, lakini tuna idadi ya magoli machache ya kufungwa, lakini tuna wastani mzuri eneo la ulinzi, eneo la katikati na eneo la ushambuliaji. Tunakwenda kucheza na timu ambayo pamoja na uzuri waliokuwa nao lakini wamepungua ubora. Tunakwenda kucheza na timu ambayo ukiangalia kwenye safu yake ya ulinzi ina mapungufu mengi. Kwa hiyo sisi mapungufu yao tumeshakushayajua na tunakwenda kuyafanyia kazi ili tuweze kupata matokeo siku ya tarehe 20. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hata hao watani zetu tunawaambia wanapaswa na wao waje uwanjani kusapoti timu yao. Ikitokea hawapati walichokihitaji, basi watushangilie sisi, kwa sababu wao wana mkakati wa kususa. Kususa sio tija. Umeelewa? Ukisusa unakuwa umkomoi mtu. Wewe njoo uwanjani ushuhudie timu yako. Huu ni mpira wa miguu. Pamoja kwamba haya yote tunayazungumza na maandalizi tunayoyafanya, lakini bado kuna kudra za Mwenyezi Mungu, huwezi jua lolote inaweza ikatokea. Wao waje, wakiona wapate wanachokihitaji, basi waje kuishangilia Yanga ili wafikishe ujumbe kwa wachezaji wao.
Mashabiki wa upande wa pili, kwa maana ya kwamba mashabiki wa Simba Sports Club, kuna imani ambayo imekuwa inajengeka kwamba mvua ikiwa inanyesha basi kwa asilimia kubwa mnyama anashinda. Mtazamo wako ni upi kwenye hili?
Sasa mvua hii imepitiliza, sio mvua ambao wao walikuwa wanaipenda, kwamba wanasema mvua ikinyesha kwamba Simba anashinda, lakini sio mvua hii. Hii mvua ni kubwa, imeanza kunyesha sasa hivi tuna wiki nzima. Wao wanachotakiwa wahesabu ni siku ngapi mvua zilinyesha, basi ndio idadi ya magoli hiyo ambayo wanakwenda kupigwa wao. Dunia imebadilika, dunia ipo kwenye imani hizo tena. Imani ya mvua, najua jua likiwaka, mvua ikinyesha fulani anashinda. Imani sio ya kusema dabi haina mwenyewe, tumeshatoka huko. Dabi ya sasa ni ubora wa wachezaji tu ndio unakwenda kuamua matokeo. Wao kama wana wachezaji waliokuwa bora waje uwanjani. Sisi tuna wachezaji bora, ndio maana tupo Avic Town, tunafanya mazoezi, tunajiandaa tuweze kuwashughulikia tarehe 20. Wao wamekimbia, wamekwenda Zanzibar. Maana huo ni uoga wa kwanza, lakini pili hawajiamini na hawaamini watu wanaowazunguka. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba mvua hii sio yao, ni mvua ambayo imejinyeshea tu kulingana na season ya kawaida. Tupo kwenye nyakati za mvua, nyakati za masika. Hii sio mvua yao. Wao walete timu uwanjani, waache visingizio visingizio. Na nimemuonya Ahmed Ally, nimemwambia mechi hii asipokuwa makini na kwenda kumfukuzisha asubuhi tu. Asipokuwa makini, narudia, na kwenda kumfukuzisha. Umakini gani? Anapaswa achunge mdomo wake, kipi cha kuzungumza na kipi cha kuacha kwenye mechi hii. Anatakiwa ahifadhi maneno, asijimalize. Akijimaliza na kwenda kumfukuzisha kazi, sababu sioni nafasi wa kuweza kupata matokeo kwenye hii mechi.
Wanasema hayawi hayawi, mwisho wake amekuwa asiye na mwana aeleke jiwe. Kuna watu walikuwa wanaomba tarehe 20 isifike. Kuna mtazamo ambao wakati joto la huu mchezo likiwa linazidi kupanda, mashabiki wa Young Africans baadhi yao waliingia na mchecheto, kukiwa na notion kwamba mtazamo kwamba mechi hii Young Africans anaweza kupoteza kwa ajili, kukiwa wengine wakisema labda ni kwa ajili ya kuokoa vibarua vya watu.
Hata watu wengine pia hatujaelewa hii imetokana na nini, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans hawana imani na mechi ya kesho, wakiwa wanaamini kwamba lolote linaweza kutokea, ila wengi wao wakiwa wana huo mtazamo ambao wameendelea kupata kwa wiki nzima kwamba huenda Yanga akapoteza mechi ya kesho. Mwenezi Jimmy Kindoki, neno lako kwa mashabiki wa Yanga.
Mimi niwaambie tu, dabi za siku hizi, dabi za hivi karibuni zinaamuliwa na performance ya wachezaji, ubora wao ndio unakwenda kudetermine nani anakwenda kupata matokeo. Sisi tuna kikosi kilichokuwa bora, tuna wachezaji wazuri na wenyewe wanajua raha ya kumfunga mtani hasa kwenye hii dabi. Lakini wanapaswa tu watambue kwamba sisi tupo kwenye ligi ambayo sisi tunahitaji kuwa mabingwa na kutetea ubingwa tuliokuwa nao. Tunazihitaji sana hizi points zao tatu ili tuweze kutimiza ile azma ya kuwa mabingwa. Tunahitaji tufanye paredi mapema. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hakuna nafasi ya wao kuweza kupata matokeo kwenye mechi ya kesho, isipokuwa ni timu iliyokuwa bora na iliyofanya maandalizi mazuri, ambapo ndio sisi Young Africans Sports Club. Mungu anasema mwenye nacho huwa anaongezewa. Sisi tunacho, kwa nini tusiongezewe? Tunakwenda kupata matokeo. Wao kazi yao wanatakiwa watimize wajibu wa kuja uwanjani tu.
Kakangu Jimmy, sitaki kuongeza chochote na kushukuru sana. Kutoka viwanja vya Bakhresa ambako ilikuwa ikifanyika hamasa kuelekea mchezo wa kesho kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Jina langu ni Rashid Kasim, hii ni Kajenjere TV. Mpiga picha wangu ni Edi. Nilikuwa nikizungumza na mwenezi wa matawi ya Young Africans, shabiki maarufu Jimmy Kindoki.